Mimi ninachoweza kuwashukuru viongozi na management nzima ya Yanga kupitia Engineer Hersi, kwa kweli mambo wanaofanya ni makubwa kweli kweli. Tangia engineer achukue madaraka kuwa mwenyekiti na rais wa Yanga, tunaona mambo wanaofanya makubwa kweli kweli. Tumewapita, tunaweza tukasema, tunaweza tukalingana kama Afrika Mashariki na Kati, tunaweza tukasema hata Afrika Mashariki na Kati yenyewe tumevunja, kwa sababu katika nchi sita, na maana ukizitoa zile tano inabaki moja ambayo ni Tanzania. Nchi tano zimeshatangaza ubingwa, ambayo ya sita ni Tanzania. Tunaona wametangaza ubingwa, lakini tunaona hajabeba chopa kama ilivyo kwa Yanga Dar es Salaam Yanga African. Lakini tunaona licha ya helikopta ya jana wenyewe naita chopa, tunaona leo tena watu walijua labda kombe leo litapakia kama wanavyopakiaga toto kwenye fuso, baba ndinga tumeirudisha tena. Kwa hiyo ni moja kati ya kuendelea kuweka historia. Yaani kombe limekuja kwanza helikopta aka chopa, mbili tumeirudisha gari ya milioni 200 kuja kubeba kombe la Golden Leaf. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani haya mambo yanahitaji fedha. Unajua mtu anaweza akaona ni masuala ya mepesi mepesi, masuala haya yanahitaji fedha. Klabu siojiweza kwanza chopa kuikodi, kukodi ule uwanja, maana unajua unalipia kile kibali cha anga, lazima ulipie kile kibali cha anga ujue, si swala la kitoto.
Mzee wa utopolo.
Ukitoka hapo unalipia hii gari unajua imetoka wapi. Hii ngoma kama haijatoka Uswisi, hebu ni sijui. Mbona jinsi gani kwamba haya mambo yanahitaji fedha, na ndio maana vilabu vidogo vidogo vinaamua kujikakamua, lakini kuifikia historia ya Yanga hawawezi. Na hata kama wanataka kujikuta kuifikia historia ya Yanga, yani hiyo ni sawasawa wanakwenda kutaka kukamata kivuli chako, sidhani kama unaweza kukikamata. Ukiinama na jeki inama, ukikaa na jeki imekaa, ukiinuka na jeki imeinuka, ukitembea na jeki imetembea. Kwa hiyo tuambie ni bado sana kuifikia level za Yanga, na wataendelea bado kwa watoto kutoka 1935 kwa 36, unaona bado kwamba nini, bado ni fadha, bado yale ni matoto. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi ligi yetu ya Tanzania kwenye nafasi za juu, mimi nimeshamaliza kazi. Inamaanisha kwamba mimi nishatangaza kombe la Golden Leaf, naona wenyewe mashahidi tena nimepokezewa.
Alafu sio supu ile walioalikwa wao, wake wao walialika supu ya upande mmoja.
Lakini ukimwona bado anashiriki mtu ligi, vita ni kali, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na nafasi ya tatu.
Supu ya wao walisema watatoa ya upande mmoja ambao wengine haiwahusu,
Sasa siku zote mimi huwaga najiuliza kwamba ukiona kitu chochote kinagombewa ujue kina mwenyewe.
lakini leo ukala supu ya jumuiya. Sasa hata ukimhoji atatoa maneno mazuri.
Sasa kwa sababu sisi tushatangaza ubingwa na nafasi ya pili inaonekana ina mwenyewe inagombaniwa. Sasa ni heri sasa zile pointi 9 ambazo zina kazi, bora tuzichukue tukagombea na nafasi ya pili ndio tuchukue tukae nayo kabisa, kwa sababu tunaona haina mwenyewe, kwa sababu wale tatu na pili vita ni kali kweli kweli kugombea nafasi ya tatu. Kwa hiyo nafasi ya pili, kwa sababu unamuona Azam akishinda mfunga madishi na mtoto mmoja naye kashinda. Sasa Azam anajua anataka kutukomoa sisi, anajua anamkomoa shoga yake mtoto wa Mudi yule, kwa sababu sasa hivi Azam anashinda, mtoto wa Mudi kashinda. Sasa mtoto wa Mudi kashinda kule moja kabla hajacheza mchezo wa jana, Azam na wale watoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi alinunua mechi ili mradi amfikie magoli aliyokuwa nao nani Azam, maana ana magoli kama kifuru kumbe. Sasa kwa point hawezi kumfikia. Sasa inatakiwa ukienda kufungamana kwenye kipande kama amefungamana kipoint, ila Azam anamzidi kwenye nini? Magoli. Sasa kwenye mechi za mwisho kama Azam atashinda na mtoto Mudi kashinda, shughuli ipo kwenye magoli. Mtoto wa Mudi ataendelea kuwa tatu mwanzo mwisho. Sasa tunataka na mimi naomba mtoto wa Mudi akamate nafasi ya tatu. Ili unakumbuka lituchekaga sisi tulivyoshiriki ile kombe la shirikisho, wakasema akasema kombe la Luza. Sasa nataka mtoto wa Mudi akamate nafasi ya tatu, tumuone kombe la Luza atasusa ama ataenda kucheza. Unaambiwa usicheke mamba kabla hujavuka mto. Babu, umeelewa hii? Ujivuke, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Sasa nahisi mtoto wa Mudi anakwenda huko huko alikuwa anatucheka sisi, na mimi nalitaka hili. Ndio maana nimemwimbia mpaka nyimbo, mtoto wa Mudi poleni kwa kukosa bingwa, poleni hata nafasi pili na mashinda, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni sasa mkakoje mkalaleni, mabingwa mabingwa mabingwa.
Mashaka, turudi kwenye paredi la ubingwa.
Baba mara ngapi?
Msimu na msimu uliopita tofauti yake kwa wapi hasa kwa jinsi ambavyo tumeona paredi ya msimu?
Kaka, ungenisikiliza wakati mimi naanza. Nimekwambia tumevunja historia Afrika Mashariki na Kati. Ngoja nirudie kama matangazo vipo, watu wanielewe kupitia Mwananchi Digital. Nimekwambia katika nchi sita unaitoa Tanzania unaweka katika zile nchi tano zimetangaza ubingwa, lakini tumeona katika paredi zao hatujaona chopa. Sisi tunaelewana, hatujaona nini chopa. Tumeona ndinga tu kama hivi. Ila sasa tulipokuja Tanzania, nchi ya sita kutangaza ubingwa ambao ni machampion Yanga, tumeona helikopta tena ile ndege ya kijeshi chopa ile, hiyo wenyewe mashahidi. Tena nilimwambia pilot kwamba Toto Bude alisema tuwezi kuchukua chopa, nyanyua pilot na mimi ndege hiyo wapelekea kwa Arusha. Nasikia sasa hiyo kaenda kuiona Arusha kule, wakati mechi inaendelea pale kwenye ule uwanja Arusha.
Sasa wanakuja kunyanyua macho wanakuta chopa iko juu kule inazunguka ilikuwa na kombe la Golden Leaf. Na kati Afrika Mashariki na Kati hawajakodi chopa. Sisi tumevunja historia. Kwa hiyo tumebeba chopa, imekuja na kombe pale Benjamin Mkapa, tumepiga mbungi, tumekabidhiwa ndondo imelala pale. Leo tumechukua gari la milioni 200. Kwa hiyo hii ni moja kati ya historia. Andikeni kwamba Yanga yakabidhiwa kombe, kombe lilikuwa limekuja na chopa, ndege ya kijeshi. Hiyo nayo ni moja kati ya historia. Kwa hiyo tumevunja historia.
Mzee wa Utopolo, labda kwa kumalizia, moja ya hotuba ya rais wa Yanga alisema kwamba wachezaji wote wazuri atakuwa kuwabakisha, kwamba wanabaki na kuleta bora zaidi kwa msimu ujao. Hii kauli kwa rais wa Yanga, kama nyie mashabiki mmeichukuliaje?
Kwanza msimu ujao injinia analenga kwamba msimu ujao tunataka tufike mbali. Kama msimu huu nakumbuka tulitaka tufike mbali, mwisho wa siku tukaingia robo, tukaishia robo finali. Lakini katika robo finali hiyo hiyo kumbuka tumezulumiwa goli letu South Africa. Ni goli halali kabisa. Tunaposema ni goli halali, unaona hata rais wa CAF alipokuja from Tanzania kakiri kwamba ilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo kumbe sisi tunastahili twende kucheza nusu finali, hatimaye finali, lakini kwa sababu tumezulumiwa, kwanza tunataka tuboreshe zaidi kikosi. Kama wachezaji hao watakuwepo, labda kuna wachezaji ambao watajazwa mle, tunataka msimu ujao tukavunje rekodi ya mtoto wa Mudi ya kuitwa mwaka robo, kila msimu anaisha robo finali. Tunataka tukavunje robo finali, kwamba tunavunjaje? Itakuwa mtu anakung'utwa hapa alafu anakung'utwa na kule, kama ni robo finali tunaingia nusu finali, nusu finali, finali, hatimaye tunakuwa machampion ya klabu bingwa. Inakuwa ni timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika from Tanzania, kama tulivyochezaga finali kwenye kombe la shirikisho tukarudi na medali, na hakuna klabu yoyote hata kwenye kombe la ambao mtu pamoja anasema ilikuwa kombe la Luzo, muulize mwaka gani ashawahi kuleta medali za hata hilo kombe la Luzo, muulize mwaka gani. Kwa ni Yanga peke yake. Kwa Engineer Hersi ana upeo, na ndio maana nimekuambia tangia ingie Engineer Hersi mambo anayofanya ni makubwa. Kwa amempita hata Mangungu, unaona watu pamoja hata kichukua kombe, unaona anapakia kombe kwenye mafuzo magari ya mkaa, lakini engineer unaona anafanya kazi kubwa.
Bwana Mzee wa Utopolo, nashukuru sana kwa muda wako bwana.
Malizeni basi. Kwa bwana, tukutane tarehe 2 kuhitimisha ligi kuu.
Asante sana.